Ushakuona wimbo ambao mimi nimemshirikisha Roma?
Oh, kila mtu ana maamuzi yake.
Ah, sio. Tukishirikishana, maana tukishirikishana ndio Rostam hiyo.
Okay.
Si unanielewa? Kwa hiyo tunakuwa tunaua brand ya Rostam. Kwa hiyo Rostam ni brand ambayo inajitegemea, lazima tu iende kama ilivyo. Hatuwezi kuimix. Eti mimi nimshirikishe Roma au Roma nishirikishe mimi. Sasa inakuwa ni Rostam hiyo tu. Kwa hiyo hatutaki hiyo iingiliane na biashara zetu.
Okay. Kabisa. Sawa. Sasa hivi kitu ambacho kinaonekana ni wasanii ambao thamani yao inapanda kila leo.
Yes.
Ni wewe ni miongoni mwao. Na tukitaja kuwa faida kwenye jamii, Stamina ameanza kutengeneza mazingira hayo way back, lakini sasa hivi tunaona inafanyika kwa ukubwa, ikiwemo issue ya event later, mambo yalishafanyika.
Yes.
Tunataka kujua mwendelezo wa kile vipi?
Mwendelezo wa kile vyote vipo ndani ya Paradiso. Unajua Paradiso sio album. Yaani Paradiso sio album, Paradiso ni maisha. Sio album, ni maisha kabisa ya Stamina ambayo tangu unavyomjua wewe mpaka huyu mwingine ambaye utamshangaa pia. Kwa hiyo Paradiso ni maisha. Kuna kila kitu humo ndani yake. Zile charity zinaendelea kwa sababu ile wiki nzima kunakuwa na Stamina Week Morogoro ambayo ni kila Jumatatu inaishi, Jumanne inaishi mpaka kuelekea siku za event. Na anafanya event mbili. Event ya Ijumaa itakuwa ni wenyewe wanaita nini, corporate event. Si unanielewa, kwa mkoa wa Bunge, si wewe show fulani classic with the band indoor, sio? Lakini Jumamosi yake ndo wanangu wote changanyikeni, ndo tunako tumejipanga, yani tuko vizuri. Hivi vitu vyote utavipata inapo siku zinapokaribia, kwa sababu hatuko mbali, tushaingia mwezi wa 10 na mwezi wa 10 huu ndo mwezi wa Paradiso.
Oh.
Yeah.
Sawa, kingine ambacho tungetaka umalizie kama unataka kuzungumza na mashabiki, waelewe nini kuona Stamina anaachia album. Inawezekana sio kawaida kama ambavyo pengine inafanyika kwa wasanii wengine.
Albamu yangu mimi utajua nini maana ya album, kwa sababu kuanzia jina lake la album, nyimbo zilizokuwepo, mpangilio wa platform ya aina ya mziki, sio mziki ambao utakutana nao kwenye sehemu za starehe, utacheza sijui mapiano sijui nini. Aha. Ni mziki ambao inabidi utulie kabisa, utulie, una kazi, yani unabidi uwe sio na kazi nyingine ya kufanya. Hata text ikiingia usijibu, usikilize, yani inatakiwa usikilize sana, utumie sana maarifa.
Okay.
Nimeinvest akili nyingi sana kwenye albamu yangu.
Okay.
Na uzuri zaidi hatuja invest akili peke yake. Maana ukiinvest akili inabidi uinvest na ubunifu pia. Kwa kuna akili na kuna ubunifu ndani yake, lakini mbali na ubunifu, uniqueness. Yaani mimi nataka mtu akisikiliza albamu yangu aseme kwa huu mwaka 2021 albamu zote nilizozisikiliza ni takataka, yani hii ndo albamu.
Sio wewe unasema, ni atakayesikiliza.
Na atakayesikiliza sio mimi. Sio mimi, nataka atakayesikiliza aseme yes, this is album. Tumeinvest muda, yeah.
Stamina, ndoa yako ya kwanza ilikuumiza sana na umemuengage mtu someone, you engage someone. How kuingia ndoa ya pili haikushtui ama matarajio utaishia hapo hapo kwenye kuengage?
Oh, umeona wapi nimemuengage mtu mimi?
Story tu daktari.
Ah, story eh? Ah, basi subiri official. Okay. Oh, yani vitu official vinakuwa official na utaviona official. Hata kama kipo hicho kweli, lakini kina muda wake wa kuwa rasmi. Ukiona umekiona juu juu, ujue bado si rasmi hicho. Kwa hiyo ikifika muda rasmi utajua na utaona kila kitu. Uzuri wake sisi wasanii na watu wa media unajua ni yani baba moja.
Ni familia.
Yaani mimi nakutegemea wewe, unanitegemea mimi. Yes. Kwa hiyo lazima utajua tu. Yaani kuna vitu havijifichagi, yani viko tu.
Basi shukrani sana.
Bwana, asanteni sana. Peace.